Naumwa maumivu makali makali, yani kwenye upande wa ziwa la kushoto, maumivu makali kama kuna jiwe nyuma nimebeba, nimehangaika nalo sana, kifua, mara vichomi. Siku hiyo ikabidi mwezi wa 4 mwaka huu nikaenda kupima. Nilipoenda kupima hospitali wakaniambia moyo wangu umetanuka, ni mkubwa sana.
Ha?
Umetanuka na umechanika.
Moyo umechanika na umetanuka.
Nikasema ehe. Nikasema asante Mungu. Siku nilipopata yale majibu nikasema haya majibu Haya majibu haya niliyoyapata ni ya mwanadamu.
Majibu ndio hayo kwenye picha.
Sasa naenda kupokea majibu ya Mungu. Ndio nikaja sasa hapa. Siku ile ile sikwenda hata nyumbani, nikaingia hapa.
Ukaja hapa.
Nilipoingia hapa nikamkuta dada mmoja hivi nimesoma naye, anaitwa Angela, anapiga ngoma hapo kwenye matarumbeta.
Aha.
Tumesoma wote yule dada. Nilipofika nikamkuta, nikamwambia bwana mimi na matatizo 1 2 3, lakini ndio nimekuja hapa. Nataka nije kulimaliza. Akasema sasa tulia, tuko na imani, wewe endelea na maombi nini kila kitu utapona. Ndio haya. Asa juzi wiki iliyopita hii neno hili la shukrani hili. Nilikuwa siwezi kufunga. Ulivyotangaza kufunga. Nikikaa na njaa mimi, yani nakuwa natetemeka, sina hata nguvu, hata amani sina.
Aha.
Lakini sasa nikasema hapana. Ngoja sasa nimwaibishe shetani, mimi nitafunga. Na kweli nilifunga siku 3. Ndio nilipo hapo nilipopata uponyaji wa moyo wangu kuwa vizuri.
Umepona.
Yaani nimepona. Juzi nimeenda kupima, nimeambiwa mama huna moyo.
Moyo hauna tatizo.
Nilivyoenda mimi kule nilikuwa naumwa.
Huna.
Nilivyoenda mimi nilikuwa naumwa Jumatano hiyo.
Okay.
Sasa nilipofika pale nikasema nenda hospitali kwenda kupima sasa kipimo. Najua naenda pale kupima, najua naenda kukutana na moyo umetanuka. Ule moyo unaendelea. Sasa kufika pale nakuja kupata majibu tofauti, moyo sina.
Moyo ni mzima, moyo unao.
Moyo mzima. Unaona?
Tatizo la moyo hauna, si ndio?
Akaniambia mama moyo huna, ila tatizo na shida moja tu, una pneumonia.
Right now is our time to arise and shine.